Tuwape, alafu waende wakageuze milioni 50 iwe shilingi 20,000 20 kwa kila mfanyakazi. Leo pesa zetu tukiwauliza ziko wapi ambazo hatusomei mapato na matumizi, hatuwezi kujua zilipo. Ziko kwenye bendera za CCM, ziko zinatengeneza mabango ya rais, zinatengeneza mabango ya wabunge, wanajaza kwenye miti yote Tanzania. Kesho tarehe 28 bendera zinang'oka zinaenda kwenye vituo kupiga kura. Kumbe ni mambo yatabaki pale pale. Makamanda Peoples wametuletea mbuga za wanyama. Watanzania wananyang'anywa ardhi, Watanzania wananyang'anywa mifugo, wanazuiliwa kufuga mifugo yao, huku wakiambiwa kwamba kila mwenye mifugo lazima abakize ng'ombe watano atakapokuwa na uwezo wa kuwalisha wakati wakiwa kwenye banda nyumbani kwake. Makamanda Peoples wametuletea uwanja wa ndege, wametuletea pori. Yaani kwa mfano iko hivi, tunaletewa uwanja wa ndege, tunaletewa mbuga za wanyama, wakati uwezo wa watu kupata ardhi hakuna. Unatengeneza zaidi ya eka 10,000 ukitaka kutengeneza kwamba ni sehemu ya wanyama, huku unasahau binadamu wanaolima kwenye mapori yale, unasahau binadamu wanaohangaika kuweka mifugo yao, unasahau watu ambao wanalima kupata mahindi. Leo unatengeneza mbuga za wanyama. Kama kila rais wa nchi hii awamu ya kwanza mpaka ya nne wote wangebadilisha mapori kwenye maeneo yao, wanapeleka mbuga za wanyama, hili hali ingekuwaje? Ingekuwaje? Mwalimu Nyerere hakupenda, alitaka apeleke, lakini asiwezi kupeleka. Kikwete hakupeleka, Mkapa hakupeleka. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, dogo langu. Ndugu zangu, ndugu zangu, wanyama wanatolewa kwenye mbuga, wanatolewa Serengeti, wanafungwa midomo, sasa farasi wanaletwa, simba wanaletwa, wanamwagwa kwenye mbuga za Chato. Lakini huku akisahau waliompigia kura ni Watanzania wote, anawanyang'anya ardhi, anawanyang'anya maeneo yao, watu wanakimbizwa bila kupewa fidia. Watanzania wako mitaani wanakimbia, alafu akija hapo wanaimbia nyimbo kwamba sasa mtasoma namba na ngoma ndio hii. Wasisi walitegemea kwamba sisi tunaambiwa kwamba tutasoma namba ni sisi, tutasoma namba wote, tena bora Chadema wa CCM wote. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Bora mwana Chadema ukitembea barabarani umevaa t-shirt yako, una uwezo wa kusafirishwa kutoka hapa mpaka Sumbawanga, ukatoka Sumbawanga ukafika Geita bila kulipa kodi yoyote wala kulipa nauli, kisa umevaa sare ya chama. Mtu anakuambia kamanda, unajitambua, unajielewa. Kamanda, sisi hatuvumi, tumo polepole tunakuja. Nyie kapigeni kura, pigeni mzigo, tuko nyuma yenu. Nchi imeshafikia hatua hii, wakati nchi hii inatakiwa iwe na demokrasia, kila mmoja afanye kazi yake kwa uwezo wake bila kuvunja katiba ya nchi. Tunazuilia mikutano ya hadhara, tunazuilia vikao vya ndani kwa kujua tayari Chadema ndio imekwisha. Kumbe wamekwisha wao, wamekwisha kabisa, wamelala kabisa na wamechoka kabisa. Tunaomba kura, ninaomba kura kwa watu watatu. Ninaomba kura zenu kwa watu watatu. Ninaomba kura za Mheshimiwa Sena, mgombea wa udiwani wa Chadema, kamanda ambaye leo yuko gerezani. Ninaomba kura kwa Mheshimiwa Mwakajoka, mwaminini, ni kijana mchapakazi ndani ya bunge na nje ya bunge, ana uwezo mkubwa wa kujieleza na kueleza na kuweza kuzungumza ili Watanzania wote tuwe sawa kwenye nchi hii. Mpeni kura zenu. Ninaomba kura zenu, mpeni kamanda Tundu Lissu aongoze taifa hili. Tundu Lissu ana uwezo mkubwa, tunamshukuru Mungu amemponyesha.
Amemrudisha Tanzania, na sisi tunasema ama zao ama zetu. Tundu Lissu anakuwa rais wa nchi hii akiongozana na Mheshimiwa sana Salum Mwalimu ambaye ni makamu wa rais. Mimi naona muda unaenda kuisha, lakini nataka niwaambie, msiwaone vijana wanaotumikia gereza, msiwaone vijana walioko magerezani wanateseka. Inawezekana wengine ni haki zao, walikuwa wanadai haki zao. Kama viongozi ambao wa kwetu kuanzia wilaya mpaka majimbo, wote wanatumikia magereza, wako gerezani, hawajapelekwa mahakamani, wakidai uhuru na haki sawa kwa kila Mtanzania. Leo wanaambiwa wakaenda kutumikia gereza. Nawaambia ni polisi, acheni tuchukue nchi, acheni Mungu atusaidie, tutachukua nchi. Lakini kuna siku inawezekana Mungu anaogopa kuzishusha haraka haraka hizi. Sasa kuna siku maombi yatakapokuwa mazito zaidi, ndugu zangu, tutakufa na nyinyi. Nyinyi vijana ambao leo hamuna ajira, mmesema mko stendi, mmesema mko kwa mama ntilie, mmesema mko majumbani. Kijana anafikisha umri wa miaka 35 hajawahi kuoa. Ukimuuliza unaoa lini, anasema bado nipo nipo sana. Hana mia, hana hela, Luka Wambura hayupo kwenye taifa hili. Leo wametuambia kuna watoto ambao wako mitaani, serikali imeshindwa kusaidia watoto hawa ambao watoto hawa mama zao wapo walikufa, baba zao walishakimbia maisha, wakaamua kuacha watoto. Sasa watoto wanatoroka majumbani, wanakwenda mitaani, wanakwenda mjini, wanalala mabarazani. Serikali inasimama inasema watu wao, watoto hawa ni watoto wa mitaa. Nataka niwaulize, ni mtaa gani una uwezo wa kubeba mimba miezi 9 ukazaa mtoto akawa chokoraa? Ni mtaa gani? Hawa watoto ni wa kwetu, tunahitaji tuungane, tupazeni sauti. Sisi ni watoto maskini kwenye nchi hii, lakini nchi hii tunaangushwa na Chama cha Mapinduzi na utawala mbovu. Mwogopeni yule baba, na waambieni ukweli, tunawaamini na sisi tuwaaminini. Kura zitatosha, tutapata madiwani, tutapata wabunge, tunakwenda kupata rais. Chato kule tunasema hivi, Chato tunasema hivi, weka mkono wako namna hii tuagane, weka hivi. Mwangalie jirani yako kama hajaweka, mwambie wewe ni mchawi wa maendeleo. Weka kamanda Mwakajoka, weka hivi. Nikisema sisi wamekwisha, si ndio? Tunakwenda kwa pamoja, kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Kama umesimama unaruhusiwa kulala kidogo, si ndio? Twende, twende. CCM kwisha, kwisha. Hapana, hapana. Mbona mnaniangusha, muda unaisha. Weka, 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 weka. Nyuma kameramani, njooni huku, humu ndani mpige huku. Weka, weka, weka. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, kifo cha mende. Weka hapo. Nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi, unashika kichwa unalia kwa nguvu hii. Mungu anashuka haraka anakuambia Chadema ndio mkombozi wako. Weka. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama cha Magamba. Kidumu cha Magambaga. Wao wana sare zile zile, t-shirt zile zile, mavazi yale yale na sera ni zile zile. Chadema tuko vizuri. Makamanda, asanteni na Mungu abariki, tuko pamoja. Asante sana.